Huenda waathiriwa wa maradhi ya UKIMWI na yale ya zinaa wakapata afueni iwapo mswada unaolenga kushughulikia janga hilo utapitishwa na bunge la kaunti ya Kakamega na kuwa sheria. Wakizungumza nje ya ukumbi wa mikutano mjini humo baada ya kikao na wananchi kutoa maoni kuhusu mswada wa kukabili ugonjwa wa UKIMWI na magonjwa ya zinaa, naibu mwenyekiti wa kamati ya afya bunge la Kakamega John Musilwa, mwenzake wa wadi ya Sango Kennedy Kilwake wamesema mswada huo unalenga kuweka utaratibu wa kaunti kushughulikia janga hilo.
Vijana wengi wamepata huu ugonjwa, tunataka tuwaelimishe pia kutembea ovyo ovyo sio vizuri, wangojee wakati hata wamefanya training wamekuwa ndio waanze maneno ya kuwa waanze na maneno ya mapenzi, lakini hii ni mapema sana kwa vijana wetu kutoka umri miaka 9. Hata tunashangaa wakati sisi tulikuwa tunakuwa, maneno ya kuanza maneno ya ngono ilikuwa ngumu, lakini vijana wameingia mapema kuanzia miaka 9 kufika miaka 14 ndio wengi zaidi.
So jambo kuu ambalo tumetupatia hapa ni one, ni tuweze kupata a clear coordination system ambayo vita jinsi ya UKIMWI inaweza kuwepo. Na jambo la pili, tumeona kwamba kuna ile safari ya towards self reliance, kwamba tunaweka mpangilio kwamba county government na serikali ikiwe na namna ya kuweza kupiga vita yenyewe na kuleta wafadhili wengine kushikana mikono na county government. Sasa serikali ya county inachukua kipaumbele ilete washika.